Ni ukweli hapa mbele ni Mount Kenya, lakini hiyo tabia ambao wako nayo, hiyo sio tabia na desturi ya watu ya Mlima Kenya. Hiyo ndio tabia na desturi ambayo tunaona gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiwa nayo. Hiyo sio tabia na desturi ya watu ya Mlima Kenya. Hiyo ni tabia na desturi ya wakora, watu ambao hawana utu, watu ambao sio wangwana, watu ambao hawawezi kujua familia ya kiongozi ambaye amefanyia Kenya na Afrika mzima kazi ambayo inajulikana ya demokrasia, ya good governance, ni ya kutetea watu wa Afrika, ambaye amepongezwa na dunia mzima, amepongezwa na president wengi katika dunia hii kona tofauti tofauti. Huyu gavana na kiongozi wake wako na tabia na desturi ambayo iko sio yetu, na tunataka kumkemea Mutahi Kahiga na rafiki wake Gachagua, tumkemee kabisa. Hawezi simama kuongea maneno chafu ya kiongozi ambaye mwenda zake Raila Odinga, kiongozi ambaye ameheshimika dunia mzima, anasimama anaongea maneno chafu, maneno mbaya ambayo tabia na desturi yetu ya watu ya Mlima Kenya hatuko na tabia aina hiyo. Tunamkemea kabisa. Hata tunataka kuambia watu wa Nyeri, ikiwezekana Mutahi Kahiga should resign as a governor of Nyeri, aende nyumbani akae huko, juu inaonekana mienendo yake na tabia yake it does not represent the aspiration and the true people of Mount Kenya.